Maisha yetu.
It's a very good time to think about what God has done for your life.
Wewe ulimupa Mungu nini kwa juu kwa siku ya leo?
What did you give to God to be here today?
Lakini ni kwa juu ya neema na upendo wake ndio maana tuko leo hapa.
But you're here because of His grace and His love upon your life.
Ningekusihi ndugu yangu, jisikie kumwabudu Mungu kwa maneno yako, jisikie kumtapa huyu Mungu, jisikie kumwambia Bwana ni wewe peke yako, ni wewe unatosha, unaenea, hakuna aliye kama na wewe.
I'm going to ask you to praise God with your words. Worship God with your words. Tell God you deserve it. Tell God you're enough. Tell Him there's nobody like you.
Wewe ulipita miungu yote,
You are above everything.
mpaka walijiita ni wa Mungu lakini hawako tena,
Some people call themselves God, but they're not anymore.
lakini ni yeye peke yake tu ndiye anabaki.
But it's only Him Himself is the only God.
Jisikie kumtapa Mungu kwa maneno yako,
Go and worship God with your words.
jisikie kufungua kinywa chako ukimwabudu Mungu pamoja nasi.
Open your mouth and tell Him that He is God.
Tutaenda kumwambia Bwana ni wewe peke yako tu.
We're going to tell Him that He is the only God.
Haleluya. Bwana, ninakuabudu, ninakuinua Jehova wangu.
Amen.
Hakuna aliye kama na wewe Elohim El Shaddai. Unatosha na unaenea Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. There's only you, Jesus. There's only you. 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 There's only you. There's only you.
Mwisho, hakuna aliye kama na wewe msaada wangu.
Ndiyo.
Ndio maana tukikuabudu magharibi ya leo, tukitizama unavyotufanyia sisi Papa, tukitizama mema unayozidi kufanya kwa ajili ya maisha yetu, yanapita fahamu zetu, hatuna kitakachokulipa, lakini Papa, pokea sifa na heshima ni vyako na milele.
Kweli. Siku zote. Kweli Baba.
Pokea utukufu Papa, pokea heshima Papa za kutoka kwa wana wako Papa.
Kweli Yesu.
Tunasema ni asante tukikuabudu, tukitizama ulipotutoa na mahali tulipo hapa Jehova, sio kwa nguvu zetu Jehova, lakini ni kwa upendo wako Mungu wangu.
Amen, amen.
Tulikuwa watu wasiostahili, tulikuwa tufai Jehova, tulikuwa tumekataliwa, tumekuwa tumetupwa Jehova, lakini wewe Yesu ulituangalia na macho ya huruma, ukatupenda Jehova.
Yes, yes, yes.
Tunasema upendo wako Papa hauna mwisho, upendo wako hauchagui, upendo wako haubagui.
Kweli.
Ndio maana tunakuabudu Jehova, kwa maana hakuna aliye kama na wewe.
Hapana. Oh Baba unastahili. Oh Yesu unastahili Bwana.
Tukisema ni haleluya, haleluya kwa kila lugha inabaki kwa haleluya Jehova.
Unastahili Bwana.
Tukikuinua magharibi ya leo, pokea sifa na heshima ni vyako.
Amen, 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 amen.
Tukipiga mikono, tukipiga shangwe na vigelegele, kwa maana ni wakati yako Jehova. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Make sure your mind is here.
Afanya angalisho akili yako inapaswa kuwa mahali.
Don't just look at you, but you are not with us.
Tusikuwe tuko tunakuangalia tu lakini akili yako mahali hapa.
Amen.
Amen.
Make all your mind here.
Acha akili zako ziwe mahali hapa.
Amen.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise to the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
God bless you.
Mungu awabariki.
We continue our program.
Tunaendelea na programu yetu.
Thank you for leading today's praise and worship.
Asante kwa kujiunga pamoja nasi kuweza kusifu na kuabudu Mungu.
Amen.
Amen.
May God continue blessing you.
Acha Mungu aendelee kubariki.
Now we reach the moment we're going to listen to the word of the Lord.
Huyu ni muda kwenda kusikia maneno ya Mungu.
I'd like you to sit, relax your mind.
Acha utulize akili zako fasi moja.
Open your ear
Fungue masikio yako
so you can listen to what God is going to talk to you.
ili usikie ni nini Mungu ataenda kukuambia.
Amen.
Amen.
Do not let your presence or your time to be wasted.
Usiruhusu muda wako uweze kupotea.
You come before the Lord.
Umekuja mbele ya Mungu.
You need to receive something.
Unapaswa kupokea kitu fulani.
As the Bible says, no one shall come to him and return empty-handed.
Kama neno la Mungu linasema hakuna aliyeenda kwa Mungu akarudia mikono bure.
Amen.
Amen.
I'm going to ask Pastor Andrew,
Nitaenda kumsihi mchungaji Andre
pray for the offering.
aweze kuombea sadaka
At the same time, pray for the preacher today.
na apate kuombea mhubiri wa siku ya leo vile vile.
Welcome for the prayer.
Karibu mchungaji.
Mungu unajaa na huruma tele na msamaha, uonekane ndani yetu, ndani ya sadaka hii. Mungu, wewe ni Mungu wa kwanza na wa mwisho. Sadaka yetu inakupendeza Bwana katika jioni ya leo na katika magharibi ya leo. Pokea sadaka zetu zipate kufanya kazi yako Bwana. Bariki mikono ambayo inatoa. Unaona panapungukiwa zaidi. Mungu mwenye uwezo, unaona moyo ya kila mmoja ambayo amejitoa kwa kutoa sadaka hiyo. Mungu mwenye uwezo, damu ya Yesu iwanenee mema. Mungu awabariki katika mashughuli zao, mahala ambayo litoka hiyo pesa, acha patoke yangine zaidi, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe. Tunapatia mhubiri wa leo katika mipanga mikononi mwako. Acha.
Anene neno ambayo inatoka mbinguni kwako, sio neno ambayo inatoka ndani ya kinywa chake, bali itoke katika Roho na uongozi wa Roho Mtakatifu imuongoze zaidi na zaidi katika neno lako. Acha hiyo neno ipate kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni, itukumbushe na itutie katika mstari wako wa neno iliyo mkate wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
This is just an announcement for all the mothers or parents.
Hii ni tangazo kwa wamama wote.
Please look after your children. Do not let them walk around.
Tafadhali angalia watoto wako, usiwaache waende huko na huko.
Don't let them distract us. This is the moment of the Lord to speak to us.
Usiwaache wapate kutoa watu kimawazo katika mkutano.
Amen.
Amen.
I'm going to welcome our preacher today.
Tunataka kumwalika mhubiri wa siku ya leo.
May God use you in the name of the Lord Jesus.
Karibu na Mungu akutumie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe tena. Hiyo ni muda mzuri wa neno la Mungu,
So it's good time to hear the word of God.
ambao mhubiri wetu wa leo ni Mchungaji Safari.
So our preacher today is our Pastor Safari Walker.
Karibu sana mchungaji.
Amjambo kanisa la Bwana.
Greeting the Church of God.
Amjambo watoto wa Mungu.
Greeting the children of God.
Hakika ni muda mzuri tena tumekutana,
Indeed, it's good time we have met again.
na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
So I thank God for today.
Na nilipokuwa nakuja, familia yangu ilitoa salamu kwenu.
When I was coming, my family greeted you.
Mmezipokea?
Have you received the greetings?
Asante sana.
So thank you so much.
Naomba kila mmoja amwambie mwenzake karibu kwa neno la Mungu.
So I want each and everyone to tell their neighbor, welcome to share the word of God.
Mwambie tena karibu kwa neno la Mungu.
Tell your neighbor, welcome to share the word of God.
Asante sana, Bwana akubariki.
So thank you so much. May God bless you.
Na bila kuchelewa sana,
So without wasting much of our time,
tuko na neno nzuri sana
so we have a good topic today.
na liko katika Biblia.
And this is coming from the Bible.
Biblia ni neno la Mungu, kumaanisha sio neno langu, ni neno la Mungu.
The Bible is the word of God. So this is not my words, but the word of God. So this is the word of God.
Bali mimi ni mtumishi tu, mimi ni mtendakazi tu.
So I'm just a servant. I'm just a worker, the servant of God.
Acha Mungu ajitumikie siku ya leo.
So let God does the work today.
Basi tutasoma katika kitabu cha Luka
So we're going to read the book of Luke,
sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 21.
chapter 4,
16.
16 to 21.
Luka sura 4
Luke chapter 4,
kuanzia mstari wa 16
verse 16
mpaka 21.
to verse 21.
Nitasoma kwanza kwa Kiswahili.
I'm going to read in Swahili.
Neno la Mungu linasema hivi: Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
The Bible says,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Amena.
we read Luke chapter 4, verse 16 to verse 21. The Bible says, And he came to Nazareth where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. And there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found the place where it was written, The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord. And he closed the book, and he gave it again to the minister and sat down. And the eyes of all them that were in the synagogue were fastened on him. And he began to say unto them, This day is this scripture fulfilled in your ears. Amen.
Amen.
Nous lisons du Seigneur. Amen. Il s'est rendu à Nazareth, où il avait été élevé, et selon sa coutume, il entra dans la synagogue le jour du sabbat. Il se leva pour faire la lecture, et on lui remit le livre du prophète Ésaïe. L'ayant déroulé, il trouva l'endroit où il était écrit: L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de vue, pour envoyer libre les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Ensuite, il roula le livre, le remit aux serviteurs et ceci. Tous ceux qui se trouvaient dans la synagogue avaient le regard fixé sur lui. Alors, il commença à leur dire: Aujourd'hui, cette parole de l'Écriture que vous venez d'entendre est accomplie. Amen.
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 Asante sana wasomaji wazuri.
So thank you so much to our readers.
Nafikiri imeeleweka.
So I think it's well understood.
Unabii ambao uliotolewa na Isaya
So this is the prophetic which was delivered by a prophet Isaiah, so long time ago.
kwa miaka mingi ulikuwa umeenda kutimia.
So this prophetic was now coming to existence.
Unabii ambao tumesoma siku ya leo
So this prophetic we have read today,
ulikuwa umeenda kutimia.
so the prophetic was coming to existence, was coming true now.
Na Yesu alienda Nazareti,
So Jesus went to Nazareth,
mahali alipolelewa katika ujana wake wote.
so the place he was raised during his young age.
Alikuwa ametoka kule kwa miaka mingi sana, akaenda Galilaya kwenda kufundisha.
So he came from Nazareth and he went to Galilee to teach for a long period of time.
Akapotelea huko kabisa, labda mwaka mmoja wala miwili.
So he disappeared there preaching the word of God for 1 to 2 years.
Akaamua kurudi nyumbani.
So then Jesus decided to come back home.
Akaenda nyumbani tofauti na jinsi alivyokuwa ametoka.
So he went back home differently.
Aliondoka akiwa kijana
He went from home when he was a young person.
ambao walimzania kama hana chochote ndani yake.
So they thought he has nothing in him.
Lakini alivyorudi, alirudi tofauti kabisa.
But when Jesus came back, he came differently.
Alirudi mwenye hekima za ajabu.
He came back with a wisdom.
Alirudi mwenye uwezo wa ajabu.
He came up with extraordinary power.
Alirudi mwenye maneno ya ajabu yenye nguvu na yenye uwezo.
He came up with the wise words, strong words.
Akaingia katika sinagogi.
So he entered in a synagogue.
Akapewa kitabu ili asome.
He was given a book to read.
Akasoma maandiko matakatifu ya Nabii Isaya.
He read the prophetic word of Prophet Isaiah.
Alipoyasoma
So when he read those prophetic words, so the word says,
yanasema hivi: Roho ya Mungu, Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu,
so the heart of the God is upon me.
na amenitia mafuta
God has anointed me with oil,
ili niwahubirie maskini habari njema,
so that I should preach to the poor the good news.
ili wakisikia habari njema
So once they hear the good news, they should be saved.
wapate kukombolewa, wapate kupona, wapate kutiwa moyo, wapate kufunguliwa, minyororo ya shetani ipate kukatika,
They should be cured. They should be strengthened. They should be free. So the captivity of the devil should be destroyed.
wapate kuwa huru, na wagonjwa wapate kupona, na vipofu wapate kuona tena.
So they should be free people. And the sick people, they should be healed. And the blind, they should see again.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ilikuwa misio ya Yesu.
So this was the mission of Jesus.
Ndicho kilichomleta Yesu Kristo
So this is the mission for Jesus to go back to his own place
na kutoa watu katika giza la kiroho.
and to take people from the darkness of spirit.
Na wakati alihubiri hilo neno,
So once he preached that word,
liliingia ndani ya watu,
so people Were comforted. People received the message.
Walianza kujiuliza, huyu sio mwana wa Yusufu kweli?
So people start thinking like, this is the son of Joseph.
Haya maneno anayatoa wapi?
Where is he taking this word?
Huu uwezo anautoa wapi?
Where is he taking this authority?
Haleluya!
Amen.
Sio yule tunayemjua huyu.
So this is the kind of a person we know him.
Akawaambia haya maneno leo yametimia.
He told them that this word has come true today.
Haleluya!
Amen.
Yesu hakika alipokuja duniani
When Jesus came to earth
ili kutusaidia, hakutaka kuacha hata mtu mmoja abaki nyuma bila kukombolewa.
to help us, he did not want to leave even a single person to go astray.
Hakutaka kuacha hata mtu mmoja bila kumponya.
He did not want to leave even single person not to be healed.
Alitaka afungue watu wote,
So he wanted to make everyone free.
ili mradi tu wewe kama utamsikiliza na kumwendea,
So that if you are going to listen to him and if you are going to follow him,
ili mradi wewe uamini ya kwamba Yesu anaweza kuponya na kufungua, naye atakuponya na kukufungua.
so that you should really believe that Jesus has power to heal and to make you free, and he's going to do it to you.
Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 11
This is why in the book of Matthew chapter 11
na mstari wa 28
to verse 28, the Bible says,
inasema hivi: njoni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo mizito,
"Come to me all those with hardened burden,
nami nitawapumzisha.
and I'm going to give you a rest."
Kwa jumla anawaita wote bila ubaguzi,
Jesus is calling each and every person without discriminating.
bila upendeleo, maana Mungu hana upendeleo.
Jesus is calling each and every one without favoritism because God has not any favoritism.
Haangalii rangi,
God does not consider your skin color.
haangalii kabila,
God does not consider your tribe.
haangalii wewe ni mweupe wala mweusi.
And God does not consider if you are white or you are black.
Yeye ni Mungu wa upendo na rehema kwa wote.
He is a God of love and God of grace to everyone.
Maana anasema nimekuja kutangaza mwaka wa rehema uliokubaliwa na Bwana.
Because he said that I have come to pronounce the year of grace which has been announced by God.
Anakuja kuleta msamaha wa dhambi kwa watu wote.
Jesus has come to bring forgiveness of each and every one in this world.
Na wale wote walioonewa, Yesu anakuja kuwafungua na kuwapa faraja.
And those who have been persecuted, Jesus has come to give them comfort.
Na ndio maana kina mama walikuwa wanaonewa sana wakati ule.
So this is why women were persecuted during that period.
Kina mama hawakuwa na la kusema mbele ya wanaume.
So women did not have any word in presence of men.
Kina mama hawakuwa na neno la kuongea ndani ya community.
So women had no any word to speak in the community.
Hata ndani ya familia walikuwa wanahesabu watoto wa kiume peke yake.
So even the family, they were just counting men as people.
Hawakuwa wanahesabu watoto wa kike.
So they were not counting girls.
Na unajua wale kina mama walikuwa wanajihisi namna gani wakati wanatengwa?
So do you think how those women were feeling when they were separated, where they were discriminated?
Walikuwa wanawanyima haki zao.
So they felt to give them their own rights.
Lakini Yesu alikuja pia kwa ajili ya kina mama waliokuwa wanatengwa.
Jesus came to those women who were isolated, who were discriminated.
Na walikuwa wanahesabu usharati wa wanawake tu.
And they were counting adultery of women only.
Lakini usharati wa wanaume wanauficha.
But adultery of men, they were not counting that as a bad thing.
Na wote ni washarati.
But both of them, they are adultery.
Na tendo ni moja lile lile.
And they are committing one act.
Kwa nini hukumu iangukie upande mmoja tu?
Why judgment should come to one side, should favor one side.
Ulikuwa ni uonevu mkubwa sana.
So this was persecution.
Na Yesu aliona, akasikia kilio cha wakina mama.
Jesus saw that. He heard the cry of women.
Akasema mpaka lini wakina mama wataonea namna hii?
And he said that how long women they will suffer.
Akasema nimekuja, Roho wa Bwana yu juu yangu, nimekuja ajili yao.
He said, the Holy Ghost is upon me, I have come because of those women.
Akaenda kuwatafuta wale wamama waliokuwa wanawaonea.
So Jesus went and seeked those women who were suffering.
Akakutana na mwanamke amekamatwa kwa sababu alitenda usharati.
He met a woman who was caught because she committed adultery.
Na hakuutenda na mti,
And she did not commit adultery with a tree.
aliutenda na mwanaume.
She committed adultery with a man.
Lakini wakamkamata ule
But they took that woman,
wakamtia katikati ya wanaume,
they put her on the middle of men.
wakamtia katikati ya wanaume ambapo hakuna hata mwanamke.
So they put her in the middle of men in the absence of a woman.
Wale waliozini naye na ndio walimkamata wakamtia katikati yao ili wamhukumu, wampige mawe yake.
Those who committed adultery with her, they're the ones who took her and put her in the middle so that they should stone her to death.
Kuna uonevu mkubwa sana.
So this is a serious misconduct.
Yesu akasema hapana, hawa nao ni watoto wa Ibrahimu, ni lazima wakombolewe,
Jesus said, Lord, these are the children of Abraham. I need to serve them.
nao wanastahili haki.
They also deserve rights as people.
Yesu akakuja pale, wakamwambia hebu tuambie,
Jesus came there. They told him, tell us.
aka kamama ni kazinifu
So this woman, she is a prostitute.
na kanastahili kufa kulingana na sheria.
And this woman deserves to be killed according to the law.
Yesu akasema ndiyo, sheria inasema hivyo,
Jesus said, indeed, according to the law, she needs to be killed.
lakini huyo Yesu ndio Bwana wa sheria,
But Jesus is the Lord of the law.
ana uwezo wa kuvunja ile sheria sababu yeye ndio Bwana wa sheria.
He has the power to destroy that law because he is above the law.
Na siku ile alivunja hiyo sheria,
And during that time, he destroyed that law.
akawaambia asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mama jiwe.
He told those men, if anyone who has not committed sin should be the first one to stone this woman.
Wakahukumika wao wenyewe,
So they became ashamed.
wakaanza kujihukumu wenyewe.
They began to, they had nothing to do.
Jiwe la umoja moja likaanza kuanguka chini, likianguka na napiga hatua moja nyuma,
So they became ashamed of all the they start moving backward.
likianguka na yule naye anapiga hatua moja mbili nyuma, na anapotelea huko.
When the stone fell on the ground, they start moving backward. They all went away.
Yule mama akabaki peke yake,
So the woman remained alone.
na Yesu alijifanya yuko naandika chini.
Jesus, was trying to write something on the floor.
Alipomaliza kuandika akakuta watu wote walishaenda.
So when he was trying to write something on the floor, he met everyone has gone.
Mnajua alikuwa anaandika nini? Alikuwa anaandika dhambi za kila mmoja wao pale.
Do you know what Jesus was writing? Jesus was writing the sins of each and every person who was there.
Sio kila alipokuwa anachungulia anasema huyu Yesu anaandika nini hapo?
So they were trying to figure out what is Jesus writing on the floor.
Josefu anakuta wamemwandika pale.
Joseph met that they wrote his name there.
Josefu, juzi ulipiga bibi yako.
Joseph, yesterday you beat your wife.
Na wewe sijui Yona.
And you, Yona, and you, Beelzebub,
Na wewe Beelzebul. Na wewe ulifanya hivi na hivi juzi na juzi yake.
and you did this and this yesterday and the following day.
Seliona akijiona pale anatoroka.
So when Joseph saw that I did something wrong, he went away.
Fideli akijiona pale anatoroka.
So when Fidel saw that as his sin was written there, he disappeared.
Ikaonekana wote wana dhambi.
It came to exist that all of them, they are sinners.
Ikaonekana wote wanastahili hukumu sawasawa na yule mama.
And it was confirmed that they all deserve punishment.
Yesu akamwambia yule mama, mama, waliokushtaki wako wapi?
Jesus told that woman, so those who came to persecute you, where are they?
Akamwambia, Bwana, sijui.
The woman said to Jesus, I don't know.
Akamwambia, hata na mimi sikuhukumu,
Jesus said, even me, I cannot judge you, but
lakini usirudi kuzini tena.
don't go back to do prostitution.
Nimekusamehe.
I have forgiven your sin.
Nimevunja sheria ya kuwaonea.
I have destroyed the law of persecuting you.
Nimewaweka huru tangia leo.
I am commanding that you are free from today.
Hii sheria haitakuwepo tena.
This law will never again remain there.
Nimekuja kwa sababu ya kuwakomboa kina mama.
I have come to save you as women.
Yule mama akakuwa free.
So that woman became free.
Akakuwa free.
She became free.
Akakuwa free.
She became free.
Yesu peke yake anaweza kumfungua mwanadamu.
Only Jesus can save a person.
Peke yake anaweza kuvunja minyororo ya shetani.
Only Jesus can destroy the spirit of evil.
Peke yake anaweza kuleta raha na amani ya kudumu.
Only Jesus can bring everlasting peace in your life.
Lakini akikufungua,
But once Jesus opened you, once Jesus saved you, Woman, don't go back to the life of sin.
lakini akikukomboa, mama, usirudi kutenda dhambi tena. Usirudi kufanya hivyo tena.
Don't go back to commit sin.
Kumbuka kwenye amekutoa katika kifo,
Remember where Jesus took you from Death Valley
sababu ya dhambi uliyoifanya.
because of the sin you committed.
Usirudi tena,
Don't go back there.
bali kila ukiamka unamshukuru Mungu.
So each and every time when you fall, you need to thank God.
Unasema kwenye Mungu alinitoa,
You need to think about that, where Jesus took me,
acha tu.
let it be.
Kwenye alinitoa mimi, apewe sifa.
Where Jesus took me, glory be to Jesus.
Haleluya!
Amen.
Wamama, Yesu anawapenda.
Women, God loves you.
Dada zangu, Yesu anawapenda.
My sisters, Jesus loves you.
Msijisikie hofu.
Don't feel so guilty.
Haleluya! Kababa kakikuonya, mwambie ninaye Yesu.
So when a husband tries to intimidate you, tell him I have Jesus.
Mwambie ninaye Yesu atanipigania.
Tell him that I have Jesus is going to fight for me.
Mwambie Yesu yuko upande wangu.
Tell him that Jesus is on my side.
Alikufa msalabani kwa ajili yangu.
He died on the cross because of you.
Hana ubaguzi.
Jesus has no discrimination, but don't commit sin again.
Lakini msitende dhambi tena. Akaenda mpaka kisima cha Bethsaida
He went to the river of Bethesda,
pale Yerusalemu.
there Jerusalem.
Hataki kuacha hata wagonjwa na wao.
Jesus don't want to leave the sick people.
Akafika pale akakuta jamaa moja anagonjwa miaka 38.
So he went there and he met a man who has been ill for
38.
38 years.
Ameisha.
So the man was indeed in a critical condition.
Ameparalyze mwili mzima.
The man was paralyzed, the whole body.
Na watu wote wamemwacha.
And everyone has abandoned him.
Amekataliwa na jamii yote.
And the community has forsaken him.
Hana wa kumsaidia.
No one to help him.
Lakini Yesu alikuja kwa ajili yao kama hao.
But Jesus came because of such kind of people.
Akasema huyu naye ni wangu, sitamwacha apotee.
Jesus said, this man is also mine. I'm not going to leave him.
Maana Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Because the Holy Spirit is Jesus.
Amenipa mafuta ya kuponya.
Jesus has been anointed with oil to heal.
Akamkuta jamaa amekata tamaa.
So he met that man has give up.
Kwa upendo na huruma akamuuliza,
For the love and grace, Jesus asked the man,
ndugu, wataka kuwa mzima?
my brother, do you want to be cured?
Je, wataka kuwa mzima?
Do you want to be cured?
Jibu la mtu mwalisha kata tamaa linakuwaga ni jibu jibu tu.
The answer of someone who has given up with life, it's just any kind of answer.
Mtu akikata tamaa, ni jibu lenye anakupatiaga,
When someone has given up in life, the answer the person is going to respond to you, and the person can even insult you.
anaweza hata kukutukana. Na japo unakuja kumsaidia.
And you have come with a good purpose to help the person.
Badala aseme ya kwamba ndio Bwana nataka kupona,
Instead of saying that, yes, Lord, I want to be cured,
akasema sina wa kuniingiza majini wakati maji yanapotibuliwa.
the man said to Jesus, I don't have anyone to take me to the water.
Bwana anajua kama hana, anakujua kama hauna, anajua kama unahitaji msaada.
Jesus knows that he doesn't Jesus knows that you don't have. Jesus knows that you need help.
Akamwambia usijali,
Jesus told him, don't bother yourself.
niko hapa kwa ajili yako.
I'm here because of you.
Ndugu, inuka kwa kitanda chako, chukua godoro zako na uende.
Brother, stand up from your mat. Take your mat and leave.
Jamaa akainuka, akaona kama ni ndoto,
So the man stood up. He thought like it was a dream.
akajiangalia, akajiangalia,
He started looking into himself.
ni mimi wala sio mimi?
Is this me or is someone else?
Hapana, mbona nilikuwa pale?
No. I was there.
Acha niparudie nione kama ni ndoto.
Let me go back to see if it is a dream.
Akaenda, akaenda, akarudia pale,
He went back to where he was.
akajikuta ni yeye ametakasika, amepona.
He came to find out himself, Jesus has cured.
Haleluya! Hakutaka kuacha hata mtu mmoja.
Jesus.
Walioteseka miaka mingi, Yesu anawakujia,
So the people who have suffered for a long period of time, Jesus is coming for them.
anawafikiria usiku na mchana.
Jesus is having a good plan for you.
Mtu asikukatishe tamaa.
No one should make you surrender in your life.
Kuna yule anayeweza yote, ambaye alitumwa kwa ajili yako.
There is someone who is above everything. He is there because of you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kulikuwa watu ambao walikuwa wametengwa na community wakoma.
So there are people who were segregated by the community because of leprosy.
Lepre. Okay.
Leprosy.
Wametengwa, wamepelekwa nje ya mji kwa sababu ya hali yao ya afya ni mbaya, ngozi yao imeharibika. Sasa wanasema tunawapia, sijui kama mkofini, sijui kule wamewatenga.
So there are people who were suffering from leprosy. They were taken in a certain place because of their skin.
Hakuna mtu anaweza kuwagusa, hakuna mtu anaweza kuwakaribia,
No one can touch them. No one can come close to them because they're stinking.
eti wananuka, watatuambukiza magonjwa.
So they're going to transfer their diseases to us.
Hao hawafai waende huko, watupwe huko.
So they took them far away. They should go there and live by themselves.
Lakini Yesu mwenye huruma, Yesu mwenye upendo, ambaye hana ubaguzi, hakutaka kuwacha na wakoma nje.
But Jesus of mercy, Jesus of love, Jesus has no discrimination. He did not want to leave those people who were suffering from leprosy.
Biblia inasema kwamba Yesu akasema eti kuna kondoo zingine ambazo ziko nje ya zizi
The Bible says, Jesus said that there are some sheep that are outside from the garden.
ambazo nazo inatakiwa niende nizilete niziweke katika kundi moja.
I also need to go and look after those sheep. I should bring them those sheep to put them together.
Kuna wale watu wametengwa, wameweka kando kabisa.
There are people who have been separated, they have been isolated far away.
Mmoja wapo walikuwa wale wakoma.
So one of those people were those people with leprous disease.
Yesu akawaendea
Jesus went to them.
watu ambao wametengwa, wamekata tamaa,
So people who have been isolated, they have given up in life.
hawapati dawa,
So they don't have any drugs, medicines.
hawapewi chakula,
So they are not given food.
serikali haiwajali,
So the government is not even taking care of them.
familia haiwajali.
So the family don't care about them.
Ndio sio unakutaka mtu anajituma kuanza kunywa drug
So this is why someone is going to think about start taking drugs.
kwa sababu amekataliwa na watu wote.
Because the person has been isolated, has been denied by each and everyone in the community.
Ndio unakuta mwingine anajinyonga,
So this is why you find that someone decides to commit suicide.
mwingine anakuwa homeless,
Someone decides to be homeless.
sababu ametengwa na jamii yote, amekataliwa, hana tumaini tena, anafanya vile anataka tu basi.
Because the person has been discriminated, has been isolated, that he just does what he wants to do.
Lakini Yesu anasema hapana, na wale ni kondoo zangu, nitawaendea tu na wao niwarudishe katika jamii wakiwa safi.
But Jesus said, no, even those they are my sheep, I will go and look for them and I'll bring them to me.
Akapeleka mkutano nje ya mji.
So Jesus took the multitude of people outside of the city.
Lengo lake kuna lenga wale jamaa wale wakoma.
So his mission was to target those people with the leprous disease.
Anajitembeza pale, anahubiri, analenga wale watu,
So Jesus was moving around with multitude, preaching to people.
anataka kuwaponya.
He was targeting those people with leprosy.
Akawasogelea, wakasikia mkutano kwa mbali,
He went close to them. So they hate the multitude far away from them.
lakini hawaruhusi kusogelea mkutano wa watu.
But those people, they were not allowed to come close to multitude of people.
Nao wakasema kama ni kufa tutakufa, lakini kwenda mwendea Yesu.
So they said, they decided that if we are going to die, we are going to die, we are going to
Bora watuue, lakini tumemkaribia Yesu.
So even though we are going to die, but we need to go close to Jesus.
Wakamsogelea Yesu.
So they went close to Jesus.
Watu wote wakaanza kutoroka, watu wote wakaanza kukimbia.
So each and everyone starts running away.
Wakoma wanakuja,
So the people of leprosy are coming.
waliotengwa hawa wanakuja.
So the people who have been isolated, they are coming.
Lakini Yesu alitanda mikono awapokee.
Jesus came and tried to give them a hug.
Wakiwa 10 wakamwendea Yesu.
So they were 10, they went to Jesus.
Haleluya. Na watu walikuwa wanaangalia wajue nini kitatokea.
Amen. And people were watching to observe what is going to happen.
Na wale wa mitume wote wakatoroka, wako naangalia.
So even those disciples, the 12 disciples of Jesus, they were watching, just observing what is going to happen there.
Yesu akamwambia, ndugu zangu,
Jesus said to them, brethren, what do you want from me?
mnataka nini? Naona mnakuja, mnataka nini?
And I can see that you are coming to me. What do you want from me?
Wakamwambia, tunataka kupona,
They told Jesus, we want to be cured.
tunataka kutakasika, tunataka umalize matatizo yetu.
We want to be purified. We want you to resolve Our problems.
Tunataka kurudi katika jamii.
We want to go back to the community.
Haleluya! Yesu akawatakasa, wakapona, wakakuwa sawa, wakarudisha tena furaha yao, wakarudisha tena matumaini yao, wakarudi katika jamii wakiwa tofauti, wakiwa wametakasika.
Jesus purified them, so they were cured. So they became as normal people. So they became happy again. So they brought back their home. They went back to the community. So they were different.
Sasa wako na nguvu na miili yao imetakasa.
So they had already been purified and their body are fresh.
Akawaambia, nendeni mkajioneshe kwa makuhani,
Jesus told them, go and show yourself to the priest.
kwa sababu makuhani ndio walitoa barua ya kuwafukuza nje,
Because the priests are the ones who make the decision so that you should be taken away from the community.
na ili wapate kujua kwamba huku nje kuna Yesu anayefungua wafungwa,
So that they should know today that outside there, there is a Jesus who made prisoners to be free.
ili wapate kujua kwamba huku nje kuna Yesu anayetakasa wakoma.
So that they should know that outside there, there are Jesus who cured the people of leprosy.
Na akamwambia, na nendeni mkatoe kile ambacho kiliamriwa na sheria.
And Jesus told them that go and offer what has been commanded according to the law.
Na sheria ya Mungu ni nini?
And the law of God. What is the law of God?
Ni sadaka ya shukrani.
It is offering of thanksgiving.
Ni sadaka ya shukrani, kwa sababu mkoma akipona ukoma ni lazima aende hekaluni ajioneshe na atoe shukrani.
So it's the offering of thanksgiving because if someone has been cured from their person, the person needs to go to the temple and offer the offering to God as thanksgiving.
Bwana akikuponya,
If Jesus cured you, if Jesus made you free, have the heart of gratitude.
Bwana akikufungua, kuwa na moyo wa shukrani. Kuja hapa, kuja shukuru, utie kitu ndani ya bahasha, ushukuru, useme Bwana ameniponya, Bwana amenikomboa, Bwana amenifungua, Bwana amenitoa katika mavumbi.
Come to the temple of the God and offer something to God, saying that Jesus has cured, Jesus has saved me.
Inaamuriwa na Bwana.
It has been commanded by God.
Kuna watu hapa hawana shukrani.
So there are people here, they don't have the heart of gratitude.
Unamtendea mema hata kusema asante hakuna.
You do something, you offer something help, but they will never even say thank you to you.
Unamtumia $100,
You send the person $100,
anakwambia kale ka $100.
so the person is going to say that only that $100.
Unakasema ka $100,
You say that it's that small $100.
eti kaliisha msiku mbili tu.
So this, I'm just going to eat this in 2 days.
Hauna shukrani.
You don't have the heart of gratitude.
Unajua vingapi alijinyima kusudi akutumie $100?
Do you know how sacrifice he made for the person to send you that small money?
Unajua anamtaka saa ngapi? Saa 10 ya alfajiri wala saa 9 kwenda kutafuta $100, alafu anakutumia unadharau.
Do you know the person who wakes up early in the morning at 4 a.m. to go and look for that $100, and the person sends it to you and you say that it's just a small.
Sio vizuri.
So that's not a good habit.
Toa shukrani, sema asante Baba, umenisaidia.
Give offering and say that, thank you, Jesus, you have helped me.
Asante ndugu, ile $100 ilinisaidia.
So thank you, my brother, that $100 really helped me.
Nitakuwa na moyo wa kukutumia lingine kesho.
I'm going to have the heart and courage of sending you another $100 next time.
Lakini kama hakuna shukrani bali kuna dharau,
But if you are not showing gratitude, you are just showing like the sign of, like it's nothing.
sitakuwa na moyo wa kukutumia lingine,
I'm not going to have the heart of sending you another $100 because you have discouraged me.
kwa sababu unanivunja moyo. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba ukiwa mwaminifu kwa madogo
The Bible says if you're going to be faithful for a little thing you have, and for the great things and for the big thing, you're going to be faithful.
na kwa makubwa utakuwa mwaminifu. Kama ukushukuru kwa dolari,
If you're not giving thanks to $100, even to $1 million, you're not going to give thanks.
hata 10 dolari hautashukuru. Hata zaidi ya 10 dolari hautashukuru.
Even more than even 2 million, you're not going to show gratitude, you're not going to give thanks.
Tuwe watu wa shukrani.
So we should be a kind of people of thanksgiving.
Tukumbuke wapi Mungu anatutoa.
We should remember where God brought us.
Tukumbuke ndugu zetu wanavyotusamini.
So we should really think about how our relatives, they value, they take care of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia nendeni mkashukuru kwa makuhani.
So Jesus said, go to the priest and give thanks.
Umoja ndio alirudi kushukuru kwa Yesu.
Only one among those 10 men went back to give thanks to Jesus.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Katika 10 Na Bwana akamuuliza,
And Jesus asked him,
si mlikuwa kama 9 kama 10 hapo?
but you were 10.
Mbona peke yako mmoja ndo unarudi?
Why I can't see other people? I can only see you. Where are they?
Mbona peke yako tu ndo unarudi?
But I can see that you're only one coming back.
Alafu
Where are
wale wengine vipi?
other men?
Bwana hajawatendea kitu?
Have I not done anything to them?
Je, hamkutakasika?
Have you not been purified?
Akasema mimi sijui wa kwao, mimi najijua mwenyewe. Haleluya!
The man responded to Jesus, I don't know about them. I just know about myself.
Na Yesu alishangaa na moyo mgumu wa watu.
And Jesus was very surprised with how people are hard.
Kuna watu wako na ingratitude ya ajabu sana.
So there are people with a bad character.
Hata ukimfanyia nini hana shukrani.
So even you are going to do anything to that person, they will never show gratitude.
Mtu kama huyo kuwa kando na yeye.
So such kind of a person need to isolate yourself from that kind of.
Kuwa na angalisho na mtu kama huyo.
You need to be careful with someone who without gratitude.
Tuwe watu wa shukrani wakati tunatendewa mema.
So we should be a kind of people to show thanks, to show gratitude when
Amen.
Maana mema ya Yesu haioze, iko pale pale na utarudishiwa kwa wakati.
people do good to us.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha. Wangapi mlikuwa makambi ya refugees huko Afrika?
How many of you were in the camps of refugees in Africa?
Ni wengi. Wewe, wewe, wewe. Haleluya.
Amen.
Many of us here.
Mimi pia nilikuwa refugee Nairobi, lakini sikuwa mkambi.
I was a refugee in Nairobi, but I was not living in the camp.
Nilikuwa msiti.
I was living in the city.
Lakini mateso ya refugee naijua hata kama sikukuwa mkambi, nilikuwa msiti. Mateso ni yale yale ya refugee.
But the suffering of being a refugee, I know that kind of suffering, even though I was not living in the camp.
Shida ni zile zile.
So the problems, the challenges are just the same.
Mpaka wanakuambia mkimbizi hana haki hapa.
So they will tell you that the refugee has no right here.
Mpaka wanakufukuza ndani ya nyumba kwa sababu tu ni mkimbizi. Rent uko nayo unalipa, lakini wanakuambia hatutaki rent yako, wewe ni mkimbizi. Inauma sana.
They will even chase you from the house. You have a rent, you pay the rent. Just because you are a refugee, they will say that we don't want to rent this house to a refugee.
Wengine ambao hawajalipa hawasumbui,
So, and other people, they have not yet paid their rent, they will not bother them.
lakini mimi nalipa kwa wakati, kila wakati wananisumbua kwa sababu tu mimi ni mkimbizi.
But I was paying each and every time, but they will make me suffer just because I'm a refugee.
Hakuna kitu kibaya kama mtu kupoteza nchi yake.
There's nothing bad to lose your identity, to lose your country, your nation.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anatutoa yale mateso,
So when God took us from such kind of suffering,
amatuleta hapa kwenye sasa tuko na amani,
so he brought us here whereby we have peace, we eat very well, we sleep very well, so we drive good cars, we have a normal life, a balanced life.
tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunatembelea gari nzuri, tuko na maisha ya utulivu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kumbuka kumshukuru Mungu.
You need to remember to give thanks to God.
Kumbuka kumshukuru Mungu.
You need to remember to give thanks to God.
Kumbuka alikokutoa huyo baba.
You need to remember where God took you from.
Na ulifanya hivyo kumshukuru Mungu.
What did you do? Did you give thanks to God?
Mtajua leo, mtajua leo.
Today I'm going to know.
Amen. Amen.
Mimi na familia yangu wakati tulifika hapa Australia, tungali bado wageni, tuko ku Centrelink.
Me and my family, when we came in Australia, we were still new arrivals. We were still on Centrelink.
Niliambia watoto wangu, kumbukeni mahali Mungu ametutoa.
I told my children, we need to remember where Jesus took us.
Kila mtu atoe pesa ya shukrani,
Each and everyone should give money for Thanksgiving.
tutie ndani ya bahasha,
So we should put that in envelope.
tupeleke kanisani, tumwambie Mungu asante.
We should take that to church and say to God, thank you so much.
Nilitoa ile nilikuwa nayo,
So I gave what I had.
mke wangu akatoa, na watoto wote wakatoa, akanipatia, nikaweka ndani ya bahasha,
So my wife gave what she had. And all my children contributed, and I put all contribution in the envelope.
nikapeleka kanisani.
And I took that envelope to church.
Nikamwambia pastor, unaona jinsi tumefika hapa.
I told Pastor, you see, we are here today.
Ilikuwa ni kanisa ya wazungu.
So it was the church of white.
Nikamwambia sisi hapa, sikumfisha, sisi hapa ni ma refugees.
I told the pastor, we are here today. We are refugees.
Tuliteseka kule kwenye tulikuwa.
We were suffering where we used to live.
Kwa sababu Mungu ametuleta hapa
So because God has made it possible, we are here today.
na ametuunganisha na wewe.
And God has connected us to you.
Hii ni bahasha ya shukrani ya familia yangu yote.
This is the envelope of thanksgiving of my whole family.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio Mungu anapenda na anaruhusu iwe.
So this is the kind of action God wants us to do.
Sijui wangapi walishafanya hivyo.
I don't know how many people have done such kind.
Kama hujafanya hivyo wewe na familia yako, vraiment na kuregretter sana.
So if you haven't done such kind of act with you or your family,
Na kuregretter sana tena sana.
I'm regretting with you.
Unakula mayonnaise unashibisha tumbo lako.
So you eat mayonnaise and you make your kebab.
Unakula Hungry Jack unashibisha tumbo lako.
You eat Hungry Jacks and full your stomach.
Sijui zile kama ndio KFC, sijui KF4, sijui K5.
I don't know if KFC, KF5, KF6, I don't know.
Unakula unashibisha, unasahau hata $100 ya shukrani ya kumshukuru Mungu juu ya kwenye alikutoa.
So you eat, you enjoy, you even forget to offer something to give thanks to God.
Achana na hizi sadaka 10 10 20 20 tunatoaga 50 hapa. Shukrani maalum.
The special thanksgiving.
Ukumbuke wapi ulikotoka.
You need to remember where you came from.
Wewe na rafiki zako na familia yako.
You and your family and your relatives.
Unafikiri Mungu anasahau?
Do you think that God has forgotten?
Unafikiri anasahau?
Do you think God has forgotten about that?
Unapofanya hivyo na kuondolea magonjwa,
So if you do that, God prevents any sickness in your life.
hautatoka ndani ya kitabu cha kumbukumbu la Mungu.
You're not going to live from the book of remembrance of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wema wa Mungu hauishi.
Amen.
But the grace of God is still there.
Na kwa sababu tuko na ibada mbili, nataka kumalizia.
Because we have two services, I want to complete my preaching.
Alipewa pia uwezo wa kufufua wafu
Jesus was even given power, authority to resurrect people
na kuponya vipofu.
and also to cure people from blindness.
Akasikia kwamba Lazaro amekufa.
Jesus heard that Lazarus has passed away.
Akasema, Lazaro nimesikia amekufa
He said that I heard that Lazarus has died and he has been buried,
na amezikwa, na nina power ya kumfufua.
and I have power to bring him back to life.
Nitatembelea hata wafu, nitatembelea hata waliokufa, maana pia nao wanahitaji kuishi tena.
And I can even go and I'm going to go and visit the dead people. And Lazarus is also going to live again.
Akaenda mpaka kwa kaburi la Lazaro,
So Jesus went to the tomb of Lazarus.
mtu ambaye ameshakufa,
Someone who has passed away,
ameshakuwa udongo ndani ya udongo,
someone who has been decayed, and someone who has been decayed for a long period of time.
amehesabika sasa ni udongo, sio mwili tena, lakini ni udongo ndani ya udongo sasa.
So his body has completely diminished. He has become like sand.
Akasema, nilikuja, sitasahau hata mtu mmoja,
He said, I came and I will never forget even a single person.
sitaacha hata mtu mmoja apotee.
I'm not going to leave even one person to go.
Nguvu ninazo, uwezo ninao, mamlaka ninayo.
I have power. I have authority.
Ni kitu gani kinamshinda Yesu?
I have authority. What is hard to Jesus?
Akaambia Peti Lazaro, maiti, lamuka.
He said, Lazarus, wake up.
Lazaro akatoka katika wafu, akaamuka akiwa mzima, akasimama,
Lazarus moved from the dead. Lazarus wake up physical strong, and he stood up again.
na watu walishangaa.
And people were surprised.
Akaambia, mfungueni, ni mzima, msimuogope.
Amen.
Jesus said, open this person. This person is alive.
Mfungue zile sanda, ni mzima.
Remove all those things. This person is still alive.
Huyu Yesu jamani, huyu Yesu tumupe nini wa mama?
This Jesus, brothers, what should we offer to Jesus?
Huyu Yesu jamani, huyu Yesu tumupe nini jamani?
This Jesus, what should we offer to Jesus?
Mauti kamtii, mauti kamtii.
The death respected Jesus. The death obeyed Jesus.
Shuka mbele za Yesu.
Kneel down in before Jesus.
Natakiwa ushuke ukitafakari matendo makubwa ya Yesu kulingana na hadithi zote tunazozisikia
I want you to kneel down so that you should meditate the greatness of God. To the stories we usually hear
na yale aliyokutendea wewe mwenyewe unayajua.
and what Jesus has done to you. You know what Jesus has done.
Nani kama Yesu?
Who can we compare?
Nani kama Yesu?
Who is like Jesus?
Hata bahari ulimtii,
So
Wanataka kuzama,
So those who were about to sink inside the water, so they were weeping, looking for help.
wako wanapiga kelele, Yesu tunakufa, Yesu tunazama, Yesu tunazama.
Jesus, we are dying. Jesus, we are sinking. Jesus, we are sinking.
Akasema mimi ni ufufuo na uzima,
He said, I'm resurrection and life.
mimi niko juu ya bahari, mimi niko juu ya kila kitu, mimi naweza kila kitu.
And he is above the ocean. He is above everything. He is Almighty God. He is capable of everything.
Haleluya! Bahari ikamtii ikatulia,
So the river obeyed Jesus.
ikamtia.
It obeyed.
Yesu alikuja ili wote tutakayemwamini atupokee,
Jesus came so anyone is going to believe in him, he should receive us.
ili tusipotee, bali tuokolewe na tuwe na uzima wa milele, na tuwe na uzima wa milele, na tuishi pamoja na yeye kwa furaha milele, na tuishi pamoja na yeye kwa furaha milele, tukiwa na afya njema,
So that we should not go astray, so that we should be saved, and we should have eternal life. We should have eternal life, and we should live together with him for happiness forever. We should live with him so we are healthy.
tukiwa na nguvu, tukiwa na moyo mkunjufu.
We have power. And we have a really good heart.
Haleluya!
Amen.
Huyo ndio Yesu tunamhubiri siku ya leo.
This is the Jesus we are preaching today.
Anajua matatizo yako.
He knows your problems. He knows your challenges.
Usikate tamaa ndugu yangu mpendwa, usivunjike moyo.
Don't give up. Don't be heartbroken.
Halali wala hasinzii kwa ajili yetu.
Jesus is here because of us.
Haleluya! Halali wala hasinzii, anafanya kazi usiku na mchana kwa ajili yetu, kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya taifa letu.
Jesus never sleep, never rest because of us. Jesus is working day and night because of our families, because of our children, because of our nation.
Hata kama taifa letu linakumbwa na vita, ataleta amani tena ya kudumu.
Even our nation is passing through wars, Jesus is going to bring peace.
Hata kama nchi yetu ya Kongo inadharauliwa, Yesu atasimama na atatupigania.
Even our country is not in good way. Jesus is going to stand.
Hata kama mataifa yanatusonga na kutugandamiza, Bwana atatutetea, ataleta amani ya kudumu.
Even other nations are fighting against us. God, Jesus is going to fight for us and is going to bring eternal peace.
Hata kama usiku ukikuwa mrefu, kutakucha,
Even the night can be long, they're going to be a day.
ataleta nuru na mataifa yatatushangaa, watasema ndio wale hawa.
He brought light, and the nations, they will be surprised. They're going to say, are these the same people?
Maana Bwana anaandaa amani juu yetu.
Because Lord God is thinking us good things.
Bwana anatufikiria mambo mazuri. Bwana anatupangia mambo mazuri.
Our Lord is planning us good things.
Wala ndugu zangu, msikate tamaa.
My brother, no, don't be heartbroken. Don't give up.
Haleluya! Jeshi la Mungu ni kubwa kuliko jeshi la wanadamu.
The soldiers of God is a very big soldiers than the soldiers of man.
Haleluya! Nami ninaona mwanga unaanza kuja, naona mwanga unaanza kuja.
I can see the light is coming. I can see the light is shining.
Siku moja nilikuwa nikiomba Mungu, nikamwambia Mungu, natamani kwenda nyumbani, kwenda Kongo, natamani nifunguliwe milango niende Kongo,
One day I was trying to pray to God. I was telling God, I want to go back to Congo. I want you to open the door, I should go back to Congo.
lakini nikaona nchi yote imefunikwa na giza na ukungu na moshi mzito sana.
But I saw the whole country has been covered with darkness, with flame.
Nikaanza kulia katika maono,
I began crying in my dream, my vision.
nikasema, Mungu, mbona nchi yote inajaa giza na moshi?
I said to God, I can see the whole country is full of flame, full of smoke.
Nitaendaje kule niwaone wapendwa?
How am I going to go there to see my brothers?
Kisha ghafla nikaona utukufu unaonekana,
Immediately I saw the grace, I saw the light shining to the whole country.
nikaona mwanga unakuwa katika nchi nzima. Badala ya giza nikaanza kuona theluji ndio ziko zinashuka.
After the darkness, I began sowing smoke.
Snow. Haleluya! Bwana akaniambia hivi ndivyo itakavyokuwa,
God told me this is the same way it's going to be.
hivi ndivyo amani itakavyokuwa katika nchi yenu.
This is the same way peace is going to come back to your country.
Haleluya! Nami nikaamka nikamshukuru Mungu sana, na nikaamini neno la Mungu, nikaamini neno la Mungu ni amina, neno la Mungu ni amina, nikaliamini.
And I gave thanks to God. I believe the word of God. I believe the word of God. The word of God is Amina.
Nami naona mwanga kwa mbali unaanza kuja katika nchi yetu.
I believe the word of God. I can see the light far away and the light is coming to our country.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana anaweza yote.
God is great.
Hakukuja kutupoteza, hakukuja kutuangamiza, bali alikuja ili kutuondolea mizigo ambayo imetulemea
He did not come to he did not come to destroy us. He came to take our burden
na kutupa pumziko, kutupa pumziko, kutupa pumziko.
and give us peace. And give us peace. And give us peace.
Simama tuombe Mungu.
Stand and we Should pray.
Simama utafakari matendo makubwa ya Mungu.
Stand up, you should meditate the greatness of God.
Tupewe wimbo mfupi sana wa kuabudu wa kututia moyo.
We should be given a short song.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao mwabudu Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao mwabudu Muumba, wakisema wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, wakisema
Inua moyo wako juu.
Lift up your heart.
Tuombe wote pamoja.
We should pray together.
Mwambie Mungu atembelee maisha yako.
You should tell God to visit your life.
Mwambie Mungu akukomboe
You should tell God to save you.
yale ambayo yameshindikana katika maishani mwako.
What has been difficult in your life,
Mwambie Yesu akuje akutendee kama alivyotendea wengine, kama ni magonjwa, kama ni madhaifu yoyote ile.
tell Jesus to come and do good to you. The same way he did to other people. If it's sickness, if it's any kind of weakness, hallelujah.
Haleluya! Mwambie Yesu, niko hapa, unione siku ya leo, nitembelee na mimi siku ya leo, nitembelee na mimi siku ya leo.
Tell Jesus, I'm here, you should see me today. You should visit me today. You should visit me today.
Tuombe Mungu, tuombe.
Let's pray.
Haleluya! Asante Mungu wetu na Baba yetu mweza yote, hakuna kinachoshindikana mbele zako, hakuna ambacho hakiwezekane mbele yako Bwana. Una uwezo wa kuponya, una uwezo wa kufungua, una uwezo wa kubariki, una uwezo wa kutakasa. Baba, takasa watu wako mahali hapa, ponya roho zilizovunjika, wale waliokata tamaa siku ya leo Bwana, wajenge tena, wape tena matumaini ya kuishi na kusonga mbele. Wafariji wale wote waliovunjika moyo Bwana, wape amani, wape rehema, haleluya, wape msamaha, watakase Jehova. Asante Mungu
Yesu
kwa jina la Yesu.
Baba, wapokee mwanga, nuru iwaangazie kwa jina.
Bwana Mungu, asante kwa kutuona siku ya leo. Utukumbuke na ukumbuke kila mmoja wetu, kila mmoja arudi akiwa salama, akiwa na afya, akiwa na nguvu na kupona, kwa jina la Yesu. Asante sana, Bwana wabariki.
So thank you so much. May God bless you.
Kulingana na jinsi tulivyosikia mama Pastor Ali ameshuhudia magonjwa katika jamii yake, ningemwomba akuje hapa
The way we heard from Pastor Henry, she testified about the sickness which is happening in her family.
tuombe familia yake kwa niaba yake yeye.
So we're going to pray for her family on her behalf.
Wote tumnyoshie mikono.
So all of us, we're going to lift up hands on her.
Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa sababu ya mjakazi wako huyu. Angalia familia yake imekumbwa na matatizo, magonjwa hayakomi, magonjwa hayaishi, lakini ulikuja kwa ajili ya wagonjwa ili kuwapa afya, ulikuja kwa ajili ya wagonjwa ili kuwafariji, hata wakoma uliwatakasa. Na siku ya leo tunamleta mama mikononi mwako, tunamwombea Baba, magonjwa ikome, paralizi ikome, Stroke ikome, kila madhaifu vivimba vikome, viishe Bwana, wape amani, warejeshe tena afya, warejeshe tena nguvu, wape na damu na maji mpya. Bwana wa mabwana, mfalme wa mafalme, unapoponya wengine, usiponye wale wakina mama wote, usiwapungukie familia hiyo Bwana, unavyoona jinsi wanavyokutumikia. Asante kwa sababu unaenda kuwapa afya njema. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu awabariki.
May God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Tumsifu Mungu.
Praise the Lord.
Tumsifu Bwana.
Don't worry, we are reaching to the end.
Tumefika ukingo wa ibada yetu.
We love to thank you for being here
Tunashukuru kwako.
from the beginning until now.
Tunashukuru kwako kuwa mahali hapa kuanzia mwanzo hadi tumefika ukingoni.
I believe your time don't be wasted.
Ninaamini kuwa muda wako haukupoteza bure.
Amen.
Amen.
Thank you for everybody who has shown up today.
Tunashukuru kwa ajili nyote ambao mumefika leo.
We'll be happy to see you again next Sunday.
Tutafurahi kuwaona tena siku ya Mungu inayokuja.
We love to thank you, our preacher.
Tunashukuru pia kwa mhubiri wetu.
Thank you very much for your word.
Tunashukuru sana kwa neno lako.
May the living God continue to use you in mighty way.
Mungu aizidi kukutumikisha kwa jina la Yesu.
You are making us hungry again.
Unatufanya kuwa na njaa tena.
Means we will need you more.
So tunahitaji maneno mingi zaidi.
Amen.
Amen.
God bless you a lot.
Mungu akubariki.
This is the end of our first service.
Hii ni ukingo wa ibada yetu ya kwanza.
Remember, we have two services.
Tukumbuke kuwa tuna ibada mbili.
After this, we go straight to the Holy Communion.
Baada ya hii tutaingia kwenye meza ya Bwana.
Everyone who been baptized with full water,
Kwa yeyote yule ambaye amebatizwa,
you are welcome to join us with the Holy Communion.
unakaribishwa kujiunga na sisi katika ibada ya meza ya Bwana.
Amen.
Amen.
Just as the last announcement,
Hii ni tangazo la mwisho.
go through the matters. All the matters.
Wamama wote
Mama Pastor will need you for short minutes before we start the Holy Communion.
wa mama Pastor Ari atawahitaji.
As soon as we finish this service,
Tukimaliza hii ibada ya kwanza,
she'll be waiting you guys outside
Mama Pastor Ari atakuwa anasubiria wakina mama wote ili waweze kuzungumza kidogo.
so you can have a little chat. Amen.
Amen.
The last announcement is this.
So hii ni tangazo ya mwisho.
This is how we enter today.
Hii njo jinsi tulivyoingia leo.
The father was 9 today.
Tulikuwa na wababa 9,
Mothers enters 11.
tulikuwa na wamama 11,
And all youth, they were 14.
na vijana tulikuwa 14,
Our children were 16.
na tulikuwa na watoto 16,
And all in total, we were 50 people.
na sisi sote kwa ujumla tulikuwa 50.
Thank you very much for showing up today. May God bless you all.
Tunashukuru kwa nyinyi wote kwa kuonekana kwenu. Mungu awabariki.
And the offering was $269.
Na sadaka yetu ilikuwa 200 na oh my God, $69.
Be blessed those who they offer their offering today.
Na tunashukuru kwa nyinyi wote ambao mmetoa,
May God remember your work
na Mungu akumbuke kazi zenu, na Mungu aongezee nyingi.
and increase more. Amen.
Amen.
Now we might stand up all together as we reach the end of this service.
Kwa heshima zetu tunaweza kusimama. Tumefika ukingo wa ibada hii.
We're going to all thank God for being with us from the beginning until now.
Tutakwenda kushukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tumefika mwisho.
Amen.
Amen.
Let us stand together if you are ready to go. Otherwise,
Tusimame sote ili tuweze kumaliza.
amen. What are we going to thank God?
Tutakwenda kushukuru Mungu.
And Pastor Ari will conclude the prayer and bless the
Sote tutakwenda kuomba na mchungaji wetu atakwenda kuomba kwa mwisho.
congregation. Amen. Let us pray together. Thank God.
Let's pray.
Hallelujah.
Tushukuru Mungu. Asante Mungu.
Asante Muumba mbingu na dunia kwa maana wewe ni mwema, ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tunashukuru kwa presence yako, asante kwa ujio wako mahali hapa. Asante kwa maana umetuwezesha tena kusikiliza neno lako, mfalme wa mbingu. Tunashukuru kwa upendo na kazi umeyafanya mchana wa leo. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu alikuwa nasi. Tunashukuru kwa yote umeyatenda Jehova. Bariki wote waliofika mahali hapa na wazidishie mengi zaidi. Bwana, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Kwa utukufu na heshima ni wewe Jehova Nisi, Jehova Shama. Baba, tunasema asante e Bwana. Ulianza pamoja nasi na unaenda pia kumaliza pamoja nasi ibada ya kwanza. Asante kwa neno lako Yesu Kristo, kwa sababu umekuja na mission spéciale Bwana, kufungua wote wenye kufungwa Baba, kuponya wote ambao walipolemewa na magonjwa na kutangaza mwaka wa amani. Baba, tunasema asante kwa neno lako. Tizama Bwana, naenda kuinua mkutano wote mikononi mwako Baba. Wewe ni Mungu, umewaleta hawa watu Bwana, acha niwakabidhi mikononi mwako Mungu mkubwa. Tizama, ni muda mzuri, kuna wamoja wanahitaji kuondoka na kurudi nyumbani. Yesu, nimeinua mkutano wewe mikononi mwako Baba. Baba, nimekuonesha mwezi wa 11 huyu ambaye unaenda kukamilisha mwisho wa mwaka. Bwana, uwalinde watu wako waendapo kazini, Mungu walinde. Waendapo shuleni, Bwana uwe pamoja nao.
Yes, Lord.
Ombi langu ni kusema waepushe na ajali ya mwisho wa mwaka kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Baba, naomba ulinzi wa mbingu wazunguke.
Yes, Lord.
Damu yako Yesu Kristo ilipomwangika Golgotha, Baba, iwafinyike mahali popote ambao wapo. Yesu, ninasema asante.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Nimeharibu mipangilio yote ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus. Yes.
Nimeharibu projet ya wachawi na walozi.
In the name of Jesus.
Baba, nimetupa confusion dans le cadre des ennemis kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Baba, nimeharibu yote ambayo ni mipangilio ya shetani kwa ajili ya mwisho wa mwaka kama huu.
In the name of Jesus. Yes.
Uende pamoja na watu wako Bwana, walinde na uwawezeshe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Go with peace and the Holy Spirit according you. Amen. Welcome again next Sunday. Greet your neighbor. Amen.
Pelekea wageni. Barikiwa sana mchungaji. Barikiwa sana.
Pay Marcelo.